Naam, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kwa zaidi endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukikufahamisha. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo nimekuwa nikikujuza. Kwa zaidi ni kukujuza yale yote yaliyojiri. Sasa mara baada ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kupata kichapo na timu ya Yanga, lakini pia kuweza kukutana na Biashara United na kuweza kutoka sare ya 0-0, kila mmoja kugawana alama moja katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa rasmi Mohamed ambaye alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, naweza kusema hivyo kwa sababu siku ya leo rasmi ameweza kusema hayupo tena wala hatuweza tena kuwa mwenyekiti wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ameweza kujiuzulu katika nafasi hiyo mara baada ya kuona viwango vimeweza kushuka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kutujuza nani anakuja kuwa mrithi katika nafasi yake hiyo ya mwenyekiti ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, labda huendekana ni kwa sababu Simba imeweza kushuka kiwango au la, au ni nini kimeweza kutokea ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hapa anatujuza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea baina yake pamoja na uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba.
Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Naomba kutoa taarifa kwa wanasimba wote na washabiki na wanachama. Labda nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanasimba. Mmetuunga mkono kwenye miaka 4 ya uongozi wangu kama mwenyekiti wa bodi. Nataka nitoe shukrani za dhati kwenu wote, kwa nini bila nyinyi washabiki, wapenzi na wanachama wa Simba tusingeweza kufika hapa. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru viongozi wote wa Simba Sports Club, lakini pia wajumbe wa bodi kwa kunipa ushirikiano mkubwa kwenye uongozi wangu wa miaka 4. Kwenye hizi miaka 4 tumepata mafanikio makubwa, tumeweza kushinda ligi mara 4 na kufanya vizuri kwenye Champions League. Muda umefika kwamba mimi kama Mohamed tumefanya mkutano tarehe 21 mwezi wa 9 2021 na tumekubaliana kwamba mimi nita step down kuwa chairman wa Simba Sports Club. Naomba sana wana Simba msifikirie kwamba mimi nimeondoka kwenye Simba, bali bado ni mwekezaji kwenye Simba, ni mwanahisa kwenye Simba, naipenda Simba na nitaendelea kuipenda Simba mpaka siku yangu ya mwisho. Tumekubaliana kwamba kwa kuwa mimi muda mwingi sipo nchini na nasafiri sana, tunahitaji mwenyekiti wa bodi ambaye anaweza kuwa kuiongoza club na uwepo wake ni muhimu sana. Nimekuwa na makamu wangu ambaye anaitwa Salim Abdalla Mohen, Try Again. Kwa makubaliano ambayo tunayo kati yangu mimi mwekezaji na Simba Sports Club, nachukua fursa hii kumteua Salim Abdalla Mohene Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club. Salim ana experience kubwa sana kwenye uongozi wa Simba. Huko nyuma ameshawahi kuongoza, lakini pia tumeweza kufanya kazi vizuri sana, kushirikiana kuijenga Simba kwenye miaka 4 hizi. Kwa hivyo namtakia kila laheri na nitashirikiana naye popote akitaka uongozi wangu au mwongozo wangu, mimi niko tayari kushirikiana naye. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze Salim na nimtakie kila laheri. Mungu amtangulie na awatangulie wote wajumbe wa bodi wa Simba Sports Club. Mimi bado nipo, mimi nitaendelea kujishirikisha zaidi kwenye youth development ya Simba Sports Club, kujenga miundombinu ya Simba Sports Club, na bodi itashiriki zaidi kuendesha club kwa kila siku. Kwa hivyo tulifanya huo mkutano wiki iliyopita na tumekubaliana kwamba naomba mimi na ni maisha, unapiga hatua, umekuwa kwenye uongozi, lakini unafika pahali pia Unaachia wenzako waweze kuendelea na uongozi. Kwa hiyo nawatakia kila laheri Simba Sports Club na mwenyekiti mpya wa bodi Salim. Asanteni sana wana Simba. Simba nguvu moja.
Hayo ndiyo yamejiri kwa mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni Mo Dewji mara baada ya kuweza kusema rasmi hatakuwa mwenyekiti ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Cha msingi tuandikie maoni yako na mtazamo wako, ni kipi hasa kimekuta au kimemkuta Mohamed Mo Dewji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Basi na shaka wala bayana, sisi tutasoma maoni yako, muda wako pamoja na komenti zote ambazo umeweza kutujuza, na unaweza kutuandikia ni kipi ambacho kinaweza kuikuta klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sisi tutaweza kusoma. Cha msingi endelea kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikufahamisha za kimichezo pamoja na burudani. Facebook, Instagram pamoja na Twitter, jina hilo hilo Extra Online TV. Langu jina ni Lulu Jafar. Pia unaweza kunicheki Facebook, Instagram pamoja na Twitter, itapendeza zaidi.